Kupitia Instagram page ya Harmonize ameweka wazi ujio wa kazi yake mpya ambayo anakwenda kuiachia siku ya Ijumaa ya tarehe 26, na hiyo imezua gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikionekana kwamba Harmonize anakwenda kusimamisha nchi siku hiyo ya Ijumaa, lakini mambo yamekuwa ni mengi sana, huku Diamond ameweka wazi ujio wa tukio lake ambalo atalifanya hiyo hiyo Ijumaa na kuonekana kama vile anataka kumzibia riziki Harmonize kutokana na kutangaza kuachia kazi yake hiyo ambayo ameshirikiana na wasanii wa Marekani. Lakini pia watu wameendelea kucomment kwamba Harmonize anataka kuwapandishia wasanii ngoma. Wasanii kama kina Rayvanny, kina Mbosso wameweza kutoa ngoma katika mwezi huu wa kwanza, na inaonekana kama anahitaji kuwapandishia ngoma na vitu vingine kama hivyo, yani kuwazima fulani baada ya kiki yake na Poshy Queen kuweza kubuma kutokana na sakata la Haji Manara kuweza kutake over. Mpaka hivi ambavyo nakwambia, Haji Manara ni moja kati ya story ambazo ni kubwa kubwa kubwa, naweza nikasema ni story namba 1 ambayo inafuatiliwa zaidi nchini Tanzania. Kama unavyojua tena Tanzania kwa masuala ya umbea ni watu ambao hawajambo kidogo. So Haji Manara alichangamsha mji wiki 3 nafikiri za mwezi huu hapa wa kwanza, na bado ameshikilia kijiti hicho cha kutrend. So inaonekana kama Harmonize anataka kuja kivingine kutokana na kiki yake na Poshy Queen kutoka kimapenzi kuweza kubuma na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia inaonekana Diamond naye anataka kuizima kiki ya Harmonize juu kwa juu na kutangaza tukio lake hiyo hiyo Ijumaa ambayo Harmonize anahitaji kuachia ngoma hiyo. Wewe unazungumziaje huu ushindani ambao upo kwenye game ya Bongo Flava kwa sasa? Na sio mziki tu, hata matukio ambayo ni ya kawaida kawaida tu yamekuwa na nguvu kubwa kuliko hata kazi ambazo wanazifanya wasanii hawa. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho Diamond anakwenda kukifanya Ijumaa ili kuweza kumpiku Harmonize katika ujio wa ngoma yake hiyo na marapa wa nchini Marekani? Hii ni Sponsor Updates, bye bye.